Mpe simu. Baada yako kaka, salama. Kaka, mimi nimetoka, nimeshinda kesi, nimeonekana sijambaka mke wako.
Mm.
Sasa nataka zile pesa zangu huko mnanituzia zile za miezi 10 niweze kurudi nyumbani.
Mm. Mm.
Kaniambia zile pesa ilikuwa tumemtibia mke wangu pale ulipokuwa umembaka, alikuwa na majeruhi.
Mm.
Cha kwanza ulikuwa umembaka huku na mkaba, ina sasa nimembaka, ulikuwa nilikuwa nimemkaba, ni koo ilikuwa inamsumbua.
Mm. Mm.
Mimi nilikuwa sijambaka mke wako. Sasa pesa umemtibia vipi?
Mm.
Mimi nishakwambia hivyo. Mimi nilikuleta kwa wema tuje kukusaidia, lakini mwisho wa siku umekuwa na akili za kipumbavu, umemtamani mke wangu, umembaka.
Mm. Mm. Mm.
Akaniongeze kauli za kama kunikataa hivi.
Mm.
Akakata simu, nikapiga tena simu. Nipo kwenye majukumu ya kazi ya wenyewe, hebu niache kwanza.
Mm.
Yule sasa yule baza mwenye simu yake akamtumia message.
Mm.
Basi mjibu kistaarabu ajue unamsaidiaje aweze kurudi.
Mm.
Huu mji una mambo mengi huu, fua ameshakuwa mgeni.
Ndio. Ndio.
Nakumbuka naye akamjibu message.
Mm.
Akamwambia huyo mimi sio ndugu yangu, kama aliweza kufanya ule ushetani wake kutaka kumbaka mke wangu, huyo mimi sio ndugu yangu tena.
Mm.
Mwambie tu akombe msaada kituo cha polisi waweze kumsafirisha katika basi aweze kurudi Kilwa.
Mm. Mm.
Yule jamaa sasa akasema huyu mtu akawa ni lao lilikuwa moja yeye na mkewe kutaka kukudhulumu wewe.
Maana yake hadi leo atakuwa anajua wewe ulimfanyia kitendo kile mke wake.
Imani yangu inanipa ukweli wote anaojua. Sema lengo lao ni kunidhulumu mimi.
Kukudhulumu.
Ndio.
Mhm.
Maana yake mtu mwenye miaka 17 hawezi kumbaka mwenye miaka 36 hata iwe vipi.
Mm. Mm.
Kama huyo mtu labda yupo kijijini kusema labda amechoka choka masuala ya kilimo sawa, mtu yuko mjini ana nguvu zake.
Mm. Mm.
Miaka 17 akambake mtu mwenye miaka 36 inakuwa ingia akilini, kusema tu kweli.
Mm.
Haingia akilini. Sijawahi kusikia, yani baada ya kusikia mimi mwenyewe kusingizwa, lakini sijawahi kusikia tu mtoto mdogo kambaka mtu mkubwa.
Mm.
Zidi pungui mtoto kwa mtoto au mkubwa kambaka mtoto.
Endelea kufuatilia Wananchi TV, subscribe, comment na share kwa taarifa nyingi zaidi.